Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Ninamshukuru Mungu kwamba jana tulikuwa tuna mfungo wa kuomba na kutaka Mungu atupeleke kwenye mpango wa awali, na tukasoma katika kile kitabu cha Mwanzo na tukaona ya kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu, cha kwanza alimbariki, halafu akamwambia aende akazae na kuongezeka, kwenye ule upako wa ongezeko, si kuzaa tu kama vile ambavyo mtu anazaa mtoto, lakini alikuwa akiongelea upako wa kuzaa, kuwa fruitful, kwamba mtu akienda mahali popote, chochote atakachokigusa basi kizae, kwa sababu ana ule upako wa kuzaa na kuongezeka. Alafu akasema twende tukaitawale, kwanza twende tukaitiishe na kuitawala nchi na vyote vilivyomo ndani. Kwa hiyo tukaona kwamba Mungu alikusudia kwamba tumiliki na kutawala vyote. Kwa hiyo tukaongea kwa undani sana kwamba mazingira hayatakiwi yatuamlie, bali sisi tunatakiwa tuyatiishe mazingira kwa kufanya tunachojisikia, si kufanya kutokana na hali yetu. Tukifanya kutokana na hali yetu, inamaanisha tayari tunaendeshwa na yale mazingira, kwa bado hatujayamiliki wala hatujatawala na kuyatiisha. Kwa hiyo tukajifunza kwa undani sana. Kama ukipitia, kama hukupata nafasi ya kupitia ibada ya jana, ipitie, utaelewa zaidi haya ambayo ninayaongea sasa. Lakini leo nataka tuende tukajifunze kitu kingine ambacho kina muunganiko na somo letu la jana, kwa sababu maandiko yanasema katika nitasoma katika kitabu cha Isaya sura ya 41 na mstari ule wa 22, 21, anasema hivi: haya, leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Tunaona maandiko yanataka tupeleke hoja zenye nguvu. Sasa hoja zenye nguvu zinatokea wapi? Hoja zinatokea pale ambapo utageuka, utauangalia mpango wa awali, the original purpose ya Mungu kukuumba. Halafu ukiona ule mpango wa awali haujatokea, unaingia na hoja zenye nguvu. Unajikuta tu unatengeneza hati ya mashtaka, unaenda nayo mbele za Baba kwenda kumwambia Mungu kuna hiki na hiki ulisema, lakini bado hakijatokea. Adui ameiba 1 2 3. Huwezi ukajua kama umeibiwa ama haujaibiwa kabla ya kujua mpango wa awali ulikuwa ni nini, na hauwezi ukatengeneza hoja zenye nguvu kabla haujaelewa kuna kitu gani umepungukiwa na kilikuwa ni halali yako. Kwa unapoenda na kuangalia kwamba Mungu alisema zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkamiliki na kutawala samaki wa baharini na ndege wa angani na vyote, halafu kajikuta tu mambo hayajaenda kama maandiko yalivyosema juu yako. Na Mungu si Mungu Mungu ni Mungu mwaminifu. Mungu hadanganyi, neno lake ni kweli na amini. Alichokisema ndicho kinachotakiwa kitokee kwetu. Kama hakijatokea, kuna adui hapa anacheza na wewe. Kuna namna fulani adui ameingia kwenye mchakato wa maisha yako. Kwa mtu mmoja akilielewa hilo, akielewa tu mpango wa awali, atajikuta tu maombi yake yamebeba hati za mashtaka. Angalia, maandiko yanasema kwamba shetani ni mshtaki wetu mbele za Mungu. Anabeba hati za mashtaka kutokana na maisha yetu na taratibu zetu ambazo kinyume na maandiko, tukienda kinyume na maandiko tukatenda dhambi, tukafanya, shetani maandiko yanasema ni mshtaki wetu, anaenda na hati ya mashtaka mbele za Mungu. Lakini na sisi pia tuna nafasi ya kwenda na hati za mashtaka mbele za Mungu kwa ajili ya shetani, kwamba kuna 1 2 3 Mungu umetupa ni chetu, inakuwaje hakipo? Na wakati wewe ni Mungu mwaminifu, umeacha milango iliyo wazi wala hapana awezaye kuifunga. Je, umesema tuje na hoja zenye nguvu, na hoja zenye nguvu ni kwamba mimi nilitakiwa nimiliki na kutawala, lakini imekuwaje hali haijawa hivyo ilivyo? Jana kuna mtoto wangu mmoja baada ya kufundisha Ibada ya jana alikuja inbox akaniambia vitu nilisikia uchungu sana. Akaambia, mchungaji, ulivyokuwa ukiongelea halafu kagusa maswala ya je, friji lako lina vyakula? Akasema, mchungaji, huwezi amini, ulikuwa unaniongelea mimi. Mimi ninalo friji, lakini hilo friji nimegeuza limekuwa kabati. Ninaweka nguo humo, ninaweka viatu, yani kwenye friji, kwamba si kwamba halifanyi kazi friji, linafanya kazi, lakini limekosa vitu vya kuwekewa. Sasa na kachumba ni kadogo, ameamua basi vitu vingine avipunguzia viweke kwenye friji. Kwa hiyo unaweza ukapata picha kwamba unaenda kwenye friji la mtu, unafungua friji unakutana na kiatu, unafungua unakutana na nguo. Yani you can imagine kwamba mtu anakuja kwa huzuni sana na kusema, mchungaji, hicho unachokiongelea ni changu. Ulivyogusa swala la friji niliona kama unaniongelea mimi. Sasa angalia, huyu mtu ameanza kuona ile hali imeanza kuonekana pale ambapo ameijua mpango wa awali wa Mungu. Anaanza kuona mbona kama kuna vitu nimeibiwa. Inakuwaje friji ambalo linahitaji kuhifadhi samaki wa baharini na kuku ambao ndio ndege wa angani, imekuwaje sasa? Imekuwaje mimi nimehifadhi viatu? Viatu vinatakiwa vikae kwenye kabati, si kwenye friji. Friji inatakiwa likae na vyakula. Why friji limekuwa na viatu alafu na kabati je? Akaona kuona kuna kitu hakijakaa sawa hapa. Akamwambia mchungaji, nataka tuombe, nataka tuombe. Na mimi aliongea kwa hali ambayo sidhani kama alijua mimi nimeipokea kwa namna hiyo, kwa sababu niliipokea kwa mzigo na nikaomba sana. Nikamwambia Mungu, kama wewe uishi hivyo, ninafuta kabisa matumizi mabaya ya lile friji. Ninaita samaki wa baharini na ndege wa angani, ninaita vyote vitamaniwavyo na mataifa vimwendee sawa sawa na neno lako, na ukalitimize kwa moto sawa sawa na kinywa cha mtumishi wako, kwa maana unayaheshimu maneno ya mtumishi wako. Mungu, ninatamka, ninaomba kwa namna ambavyo huwa unaheshimu maneno ambayo ninayatamka mimi, nabii kuhani wako, masihi wa neno lako, kwamba ninasimama kiutakatifu kwa neno lako, ukalitimize hili e Bwana uliyenitenga. Niliomba kwa mzigo sana kwamba Bwana, ikiwa mimi ni mpakwa mafuta wako, ukatende. Kwa ajili gani? Kuna hali fulani nilimuona huyu mama ya kwamba amegundua ya kwamba kuna mahali ameibiwa. Sikia nikwambie kitu kimoja. Usipojua ya kwamba kuna mahali umeibiwa, huwezi kuwa na hoja zenye nguvu kama Bwana anaposema hapa. Anaposema haya, leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenye nguvu. Hauwezi ukatoa hoja zenye nguvu kabla hujajua kama haujaibiwa. Tulishawahi soma hapa juzi hapa tukaona ile kesi ya Suleiman anapotoa usuluhishi kati ya wale wamama wawili, ambaye mwingine alifiwa mtoto wake akaenda kumlaza kwa mwenzie, yeye akamchukua mtoto wa mwenzie aliye hai. Yule mama alipogundua kwamba ameibiwa, alienda na hoja zenye nguvu, akasema no, huyu mtoto si wangu, aliye wangu ni huyu aliye mzima. Kwa nini alienda kushtaki? Ni pale alipogundua ya kwamba no, kuna kitu hakijakaa sawa hapa, huyu mtoto aliyekufa si wangu, wa kwangu ni aliye hai. Ndio akaenda na hoja zenye nguvu. Angalia, usipokuwa na ufahamu wa original purpose, wa mpango wa awali wa Mungu dhidi ya maisha yako, utakuwa na maombi ambayo hayana hoja zenye nguvu. Nilikuwa napata shida kidogo. Unakuta wamama wengi sana huwa wanakuja kunishtakia, mchungaji, ninaomba tuombe. Anauliza nini? Nasema hivi, mume wangu amekuwa na ndoa za nje na makahaba huko, lakini ombi langu ni moja, haleti matumizi, haleti matumizi. Yaani yeye hapo kwenye kuto kuleta matumizi ndio anapaza sauti, lakini kuenda nje ya ndoa ameliona ni la kawaida. Kwa hiyo huyu mtu kwa sababu hajaelewa haki yake ya kwamba huyu mume hakutakiwa kutoka nje ya ndoa, na pia si kazi ya mwanaume kuleta matumizi ndani ya nyumba. Yaani si mwanaume ndo anayetakiwa abarikiwe. Yaani kwamba wewe unatakiwa ubarikiwe hapo ulipo. Badala ya kuzidai baraka zikujilie, wewe unadai baraka za kwa mume wako ndio azifikie kwake, yeye akuletee wewe matumizi. Kuna mtu mmoja atafunguliwa, ataanza kuzidai baraka na kuambia Mungu, kesi ya mume wangu na familia ni nyingine, lakini nakuja kwako kwa sababu milango yangu imefungwa, baraka zangu zimeondolewa, kumiliki na kutawala kwangu hakupo, na ndege wa angani, samaki wa baharini bado sijawatiisha. Nataka Mungu fungua milango. Hiyo issue haimuhusu mume wako, hiyo issue na kuhusu wewe na Mungu. Lazima uelewe mambo ya rohoni. Ukijichanganya hapo unajikuta unazing'ang'ania baraka za mtu mwingine zikujilie wewe, na wakati na wewe unazo baraka zako.
Aliyekuambia kwamba wewe unatakiwa ulishwe na mume wako ni nani? Aliyekuambia kwamba baraka zipo kwa mume wako tu ni nani? Sikia, zipo baraka kwa kila kiumbe, zipo baraka. Aliposema zaeni mkaongezeke, haikuwa ni ujumbe wa Adam peke yake, ulikuwa ni ujumbe wa Adam na Hawa wote wawili, wazae na kuongezeka. The ability to reproduce and to be multiplied, ile ability ya kuzaa na kuwa na ongezeko haikuwa kwa Adam peke yake, ilikuwa ni kwa wote, Adam na Hawa. Kwa hiyo upako wa ongezeko haupo kwa mume wako tu, upako wa kumiliki na kutawala na kutiisha haupo kwa mume wako tu. Kwa hiyo usije ukakaa akili yako inapeleka kwamba mume wangu halishi watoto. Sikiliza, una uwezo wa kuwalisha wewe watoto, alafu ndoa ukaisolve kwa namna nyingine na kuwalisha watoto ukahusika mwenyewe vizuri kabisa. Angalia, ulilalamika kwa sababu ulikuwa hauelewi kwamba baraka zilitakiwa zikujilie. Kwa hiyo watu wanaishi kijanja janja tu, atabaki atasema mume wangu watoto anaumwa, mtoto si anafanya nini ili achukue aende akanunue wigi ama akachukue akanunue sijui sketi. Sikiliza, ulitakiwa uclaim, uende na hoja zenye nguvu kwa Baba ili Baba aachilie baraka zako, zile baraka ufanye unachojisikia. Unapokuja kwenye kesi ya ndoa unaenda na hoja zenye nguvu. Baba, nahitaji urejesho wa penzi la awali, ule mpango wa awali wa kwamba Mungu utanipa kicheko, burudiko, ni mpango wa awali. Sasa nitakuja kufundisha baadaye kama ulienda kinyume na mpango wa awali, labda ulikuwa na misingi mibovu kwenye hiyo ndoa, uliingia tu kichwa kichwa, utaelekezwa pia. Maandiko yanasemaje? Mungu ni wa rehema. Unakuta naye Mungu anasema njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, nitazitakasa zitakuwa nyeupe kuliko sufi. Anasema njooni tusemezane. Kwa kuna mahali ulikosea, kuna mahali ulitenda dhambi, anasema njooni tusemezane. Ukisoma Isaya 1 pale utaona anasema njooni tusemezane, asema Bwana kwamba dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, nitazitakasa zitakuwa nyeupe kuliko sufi. Kwa maana gani? Anajua kuna mahali ulikosea, upo nje ya mpango wa Mungu. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu unaenda na hoja zenye nguvu. Ukisoma pale katika Isaya ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa 18 anasema haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufi. Anaongelea kwa mtu aliyechemka. Njoo tusemezane. Uliingia kwenye ndoa, leo umegundua kwamba uliingia kwenye misingi mibaya, alafu hiyo misingi imekuletea shida, unaishia kwenye kulia, lakini uliingia kwenye misingi mibaya. Yamkini ulikuwa hauelewi, yamkini hukuwa na ufahamu. Njoo tusemezane, asema Bwana. Dhambi zako zilete kwamba nilikosea hapa, zijapokuwa nyekundu kama bendera nitazitakasa, utakuwa mweupe kuliko theluji, alafu tutaanza upya na ndoa itarejea. Njoo tusemezane, asema Bwana. Kwa hiyo lazima uende pia, na unapoenda kusemezana uende na hoja zenye nguvu. Unaendaje na hoja zenye nguvu? Utakapojua the original purpose, mpango wa awali wa Mungu dhidi ya maisha yako. Je, mpango wa awali wa Mungu ni wewe uliye kwenye ndoa? Mpango wa awali wa Mungu ni wewe uanze kustruggle kodi ya nyumba? Hivi kweli mpango wa awali wa Mungu ni kwamba wewe ukae tu kwenye nyumba ya kupanga? Mpango wa Mungu wa awali kweli wewe utembelee daladala tu, kwamba hustahili kuwa na usafiri wako na wewe ukakaa kwenye mafoleni kwenye usafiri wa gari yako? Kweli mpango wa Mungu haukuwa huo. Ni lazima mtu mmoja ajue ya kwamba no, sipo kwenye mpango wa Mungu, alafu atengeneze hoja zenye nguvu, alafu aende mbele za Bwana. Usipotengeneza hoja zenye nguvu utabaki kwenye mateso. Na ndio maana nataka nikwambie kitu kimoja. Jana tumeomba hapa kwa mfungo wa masaa 12. Ilipofika 12 mambo hayajakaa ile kwa furaha. Tumeendelea na tumekuwa na usingizi wa mangamngam leo. Kama ulikuwa unalala basi hamna kulala hapa. Yaani imebidi tuendelee. Kwa hiyo tumepiga na usiku kucha na tukisinzia tukinyanyuka ngoma inaendelea. Na ninajua kuna wengine nao wametii na wamefanya hivi, lakini nakuhakikishia tulikuwa hatuendi kuropoka mbele za Mungu. Tulikuwa tumeenda na hoja zenye nguvu. Anayeropoka ni yule mtu ambaye anaongea chochote kinachofaa na kisichofaa, lakini tulienda na hoja zenye nguvu mbele za Baba. Hatukuongea ongea tu ovyo. Tunaambia Mungu hapana, tunataka tutengeneze kesi kutokea kwenye Mpango wako wa awali, kwamba Mungu ulitukusudia tuwe watu gani na saizi tuko wapi? Je, ni mpango wako? Si mpango wako, kwa sababu mpango wako wa awali ni huu. Sasa tunatengeneza hoja zenye nguvu kutokea kwenye mpango wako wa awali na kwenye ulinganifu wa kinachoendelea sasa. Chochote kinachoendelea ndani yako, je, kiulize, hivi huu ni mpango wa Mungu? Umeamka una huzuni, hivi huu ni mpango wa Mungu? Umeamka una hofu, hivi kweli huu ni mpango wa Mungu? Utajigundua kwamba ukirudi kwenye maandiko unakuta vyote sio mpango wa Mungu. Kama sio mpango wa Mungu na umedhihirisha, unatengeneza hoja sasa, hoja. Na ndio maana kuyajua maandiko ni vizuri sana, na Mungu ametupa neema ya kuwa na madhabahu kama hii ya Anza Siku na Bwana, ambayo tunapata neno kila wakati. Kupitia haya maneno ambayo Mungu anayaachilia kwetu, basi huo una uhakika utapata hoja zenye nguvu kutokana na lile neno ambalo Mungu analiachilia kwako kila siku. Kwa hiyo usije ukakubali ukawa mtu wa watu wale wanaoangalia ibada na kuzifuta. Angalia, kuna vitu wanavipoteza hapo, kuna hoja zinapotea. Angalia maandiko yanasema katika Wafilipi sura ya 4 na ule mstari wa 4. Anasema hivi: furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Narudia hapo. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Narudia mara ya tatu. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo haja zetu lazima zijulikane. Haja zetu zitatokea wapi? Hivi Mungu tunapokuja za Mungu tunakihitaji hiki. Kuna kitu, yani kuna haja ya moyo ambayo unabidi uipeleke. Unaipeleka kwa njia gani? Je, ni ombi? Unaenda kwenye maombi? Je, unaenda kwa hati ya mashtaka? Unajua kuna mashtaka Mungu anayapokea. Anapokea, na mashtaka yaliyo sahihi ambayo unaweza ukapeleka kwa Mungu ni ulinganifu wa neno lake na kinachoendelea kwako. Usije ukapotea hapo. Kuna watu wengine wanaenda na manunguniko. Angalia, kuna tofauti kati ya hati ya mashtaka na manunguniko. Ukiangalia manunguniko ndio yale wana wa Israeli wale walionungunika jangwani, Mungu akanyanyua nyoka wa shaba akawatandika. Kwa sababu gani? Walienda kwa manunguniko, walikuwa wanakurupuka, hawana hoja, wanaenda tu kunungunika nungunika. Mungu, mbona unaona sasa, ona tunayoyapitia, kama wewe upo, mbona hii kitu tunapitia. Usiende na manunguniko mbele za Bwana, utapigwa. Kama wana wa Israeli. Mungu ni yule yule, hajabadilika. Mungu wa wana wa Israeli ndio Mungu tunayemuitia na tunayeongea naye sasa. Kwa hiyo usithubutu kwenda na manunguniko mbele za Mungu, nenda na hoja zenye nguvu. Kwa hoja zenye nguvu unaweza ukaenda na hati ya mashtaka, ukaenda kumshtaki shetani. Mwambie Mungu, sikia, naomba nikwambie kitu kimoja Mungu. Unajua shetani alichokifanya ndani ya maisha yangu. Unajua kwamba ulinipa nimiliki na kutawala. Unajua mpango wa awali. Kuna mahali shetani amepindisha mpango wa awali. Mungu, ninakuja mbele zako. Ninataka Mungu leo unikuletee hati ya mashtaka kwamba shetani ameniibia, nataka kurejeshewa kitu changu. Sasa Mungu atakwambia kwamba okay, kuna mahali ulidanganywa. Atakwambia unakumbuka ulikuwa utoi fungu la 10, hilo ni lango la wewe kubarikiwa. Kwa hiyo shetani alinifitinisha mimi na wewe kupitia lango la fungu la 10. Kwa hiyo utasema Mungu, niko tayari, niko tayari. Umesema nirudieni nami nitawarudia. Asema Bwana, na mimi nimekurudia wewe Mungu, ninaanza kutoa fungu la 10 kwa uaminifu. Kingine atakwambia unajua kwamba umekuwa si mfuatiliaji wa maandiko. Shetani amekuja kukushtakia kwenye hilo, na ndio maana umepoteza ule mpango wa awali. Unaambia Mungu, niko tayari. Wewe ni Mungu wa second chance, nipo tayari, nipe nafasi nyingine. Hapa nakwambia tuanze upya. Hapa nakwambia sikiliza, wewe peke yako hauwezi. Sasa na maandiko ya kwamba nitaandika sheria ndani ya mioyo yenu, na zile sheria nitazipeleka, nitawapelekesha kwenye sheria nilizoziandika. Sasa Roho wa Bwana anaenda kuziandika sheria zangu ndani ya moyo wako, alafu zile sheria na ile kiu itaanza kukupelekesha. Kwa hiyo utamtegemea Roho wa Bwana, nitaweka kitu ndani yangu, ndani yako, cha kwangu ambacho kitakuamsha usiku kuomba, na kitakufanya usome neno, kitakupa wepesi wa kutafakari neno, kitakupa Mungu. Umeenda na hoja zenye nguvu hapo.
Halafu anakuambia kuanzia leo tutaanza upya. Mimi naruhusu uwepo wangu kujilie na wewe simama kwenye nafasi yako. Unaambia Mungu nakushukuru, ninaomba unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako futa makosa yangu yote. Nataka tuanze upya na wewe, halafu amsha furaha ya wokovu ndani yangu, nipate kukuona wewe katika kila kona ya maisha yangu. Mungu, ninajua kuna mahali nilikosea, lakini umenirejesha. Kwa kitambo kidogo uliniacha, lakini kwa rehema nyingi umenirejesha. Mungu ninakushukuru, nipo tayari kuanza upya. Ninaweka mikono yangu na miguu yangu katikati ya uwepo wako. Hakutatoka mguu wangu hatua moja nje ya uwepo wako, wala mkono wangu hautajinyosha kutoka nje ya uwepo wako, bali nitasimama kwenye kweli yako na uaminifu wako. Mungu anasema okay, tutengeneze agano na wewe, tutengeneze agano na wewe. Shika sadaka yako, unaweka sadaka pale. Ukiweka sadaka unatengeneza agano, agano linaisha pale. Agano likitimia, unaanza kupelekeshwa kwenye agano. Kipindi ukitaka kujinyosha, sadaka ile inapiga kelele, inaambia sikia, huyo anatoka. Sadaka ile ikipiga kelele, Mungu anakurejesha kwa upole. Anajua umesimama kwenye nafasi kwa sababu unatembelea agano. Halafu baada ya hapo nasema Mungu nipeleke. Unajishangaa, ulikuwa hauna nyumba, umeanza kujenga nyumba, papa papa imeenda. Vilivyoliwa na madumadu na parale na nzige vinaanza kurejeshwa. Miaka iliyoliwa inarejeshwa. Maana ya miaka kuliwa ni kwamba vile ambavyo vitakuwa uvifanye ndani ya miaka 21 na sasa na miaka 40 vitakuja kwa speed, pa pa pa, utaweza kuvitimiza ndani ya dakika chache. Unajikuta tu wanaanza kusema, yule sijui amekuaje, amefanikiwaje? Wakasema ameokoka yule, anampenda Mungu, siku hizi mtu wa Mungu. Tayari unaanza kuheshimika, watu wanaanza kuona mafanikio, majina yanaanza kubadilishwa, wanaanza kukuita mheshimiwa, wanaanza kuita majina yoyote atakao kuita, kwa maana kuna mtu ameenda na hoja zenye Mungu akubariki sana. Muda wangu umeisha, ningetamani kuendelea kuongea, lakini naamini ya kwamba umenielewa na tunaenda kusimama na kuenda na hoja zenye nguvu. Nataka tuende mbele za Bwana na hoja zenye nguvu. Niko bado kwenye maombi. Niko bado kwenye maombi yasiyo ya kawaida kwa ajili ya maisha yako. Kwa kuna mahali nataka utengeneze hoja zenye nguvu. Unajua watu wanakuja kwenye maombi, na ndio maana wanasema hivi, usiandike message ndefu kwenye maombi. Unapoleta maombi, andika message fupi, kwa sababu zile kuna kipindi niko kwenye speed ya maombi, nikifungua nikiona ukurasa mzima wa message ya maombi naweka pembeni kwanza, ninaenda na zile zilizobeba hoja. Sikiliza, usilete story nyingi kwenye maombi. Peleka hoja zenye nguvu. Unavyoandika message, unasema mchungaji, ninaomba kwa ajili ya ndoa yangu haijatulia, mume wangu hajatulia. Full stop. Mistari miwili mitatu inatosha. Usiandike mume wangu mimi naitwa fulani, nilizaliwa sehemu fulani, tuko watoto watano, halafu kumbe unajieleza hivyo. Shida ni kuja kueleza issue ya ndoa. Sasa watoto watano kule walitokea wapi? Kwa nenda kwenye hoja pa nenda nyosha mstari, twende kwenye hoja. Unakuta muda hapo uko kwenye maombi umefurika, alafu mtu analeta story tena. Wewe leta hoja zenye nguvu. Story tuzipate kwenye shuhuda. Kwenye shuhuda ndio useme Mungu yani amenitendea. Unajua mchungaji, nilifanya hivi basi kikatokea hivi. Kila mmoja anapenda kusikia shuhuda, ni nini kilitokea. Lakini unapokuja kwenye maombi, Roho Bwana anaelewa. Wewe nyosha tu maelezo, mistari mifupi michache, hoja zilizoshiba, halafu tunaenda mbele za Bwana. Mungu anafunua vitu vingine humu. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu, tutaendelea kwenye maombi na maombi, na nakuhakikishia hakuna atakayeacha kuchomoka. Hakuna, kila mtu atachomoka tu. Na nakwambia huu mwaka huu mpaka kufika mwezi wa 12 tunaufunga mwaka. Kuna watu watashuhudia kwa machozi kwamba Mungu huyu wa ajabu sana. Ninaona machozi sasa watu wakimlilia Mungu kwa furaha, lakini nakwambia bado mwaka haujaisha. Vilivyoliwa na madumadu na parale na nzige, miaka yako ya tunutu iliyoliwa, vitu ulivyovipoteza, vitu vyote vitarejea. Ni watu lia tu, halafu utakuja kuyakumbuka haya maneno nayokuambia. Tutakapofika mwezi wa 12 utaona mambo yote yamebadilika. Mungu akubariki sana. Nataka niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya ibada yetu ya Anza Siku na Bwana siku ya leo. Asante kwa kutufundisha kuja mbele zako na hoja zenye nguvu, tusemezane na haja za mioyo yetu na zijulikane mbele ya uso wako. Na asante Bwana Yesu kwa sababu umetupa neema ya kujua mpango wa awali, ya kwamba wewe Mungu, mpango wa awali dhidi ya maisha yetu ni upi, nasi tutausimamia huo katika jina la Yesu Kristo. Tunapoendelea na maombi Maombi haya Mungu liye hai. Na Mungu liye hai, unapofungua watoto wako, oh Jehova, ninakushukuru kwa maana watoto wako wanaenda kushuhudia mambo ya ajabu makubwa unaenda kuyatenda ndani ya maisha yao Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu, ninaomba watoto wako wakashuhudie wema na fadhili zako, wakaona wakirejeshwa kwenye mpango ule wa awali ambao Mungu uliwakusudia katika jina la Yesu Kristo. Hukuwakusudia magonjwa, wewe uliwakusudia afya, na ndio maana kwa kupigwa kwako Kristo tulipata kupona, na tunatembelea sheria ya uzima iliyo ndani yako Kristo Yesu. Nasi Bwana, hatutaumwa, hatutaugua, hatutakufa, bali tutaishi tuyasimulie matendo makuu ya Mungu. Ulikufa maskini ili sisi tufanyike matajiri, kwa maana umaskini si mpango wetu, bali ni mpango wa shetani. Mpango ulio wako ni sisi kuwa matajiri, na ndio maana Kristo Yesu ulikufa maskini. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, hatutatembea kwenye ratiba za shetani, hatutatembea kwenye mpango wa nguvu za giza, hatutatembea kwenye uharibifu, bali tutatembea kwenye nguvu zako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, tunaenda kuzishughulikia hoja zenye nguvu na kuzileta mbele ya uso wako. Wapo watoto wako ambao hawajafanikiwa mpaka leo. Wapo watoto wako ambao wanatamani watoto lakini wako kwenye ndoa zao na hawajapata watoto. Wapo watoto wako ambao mpaka leo miaka inaenda hawajaoa wala kuolewa. Mungu liye hai, wapo ambao wanalia kwenye ndoa zao. Wapo ambao wanahangaika na mateso kwenye familia zao. Mungu liye hai, ni hoja zenye nguvu ambazo leo tutakuja nazo, mfalme wa amani. Ninaomba unapoenda kuwaponya watoto wako, una magonjwa mbalimbali, magonjwa yasisikike tena ndani yao. Wapo waliotangaziwa magonjwa mahospitalini, tunayafuta kwa damu ya Yesu. Kile kisukari tunakifuta kwa damu ya Yesu. Ile kansa inakauka kwa damu ya Yesu. Ule uharibifu unakauka. Magonjwa ya moyo, presha yanakauka kwa jina la Yesu. Yale magonjwa yanayoitwa sugu mahospitalini, kwako kwa kupigwa Kristo, uponyaji ni ule ule, uzima ni ule ule kwa jina la Yesu. Hakuna ugonjwa sugu ndani ya jina la Yesu. Hakuna ugonjwa sugu ndani ya jina la Yesu. Watoto wako leo wamejua ya kwamba ufahamu wao ulitekwa, wakayaona ni magonjwa sugu watakufa nayo, lakini leo unaenda kuwapeleka katika level mpya. Hakuna atakaye kufa na ugonjwa sugu, bali utaishi, hautakufa, utaishi, uyasimulie matendo makuu ya Mungu, na utawaona watoto wako katika afya njema na furaha na ushindi kwa jina la Yesu. Huo ndio mpango wako Mungu aliye hai. Tunaenda kusimama na mpango wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, hakuna atakaye kufa, hakuna atakaye kufa kabla ya kuwaona watoto wake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, kifo cha kila mmoja anayenisikia hakitakuwa cha kilio, bali kitakuwa ni celebration, kwa maana atakula maisha mazuri, ataenda katika viwango vipya na maisha yake yatakuwa mengi sana. Atazeeka katika uzee mtimilifu usio na maumivu, uzee usio na magonjwa, uzee usio na mateso, bali atarudi kwako akiwa ameutimiza mwendo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninaenda kinyume na premature death. Kila vifo visivyo vya wakati ninaviharibu katika jina la Yesu. Ninaita uzima uingie ndani yako, ninasema uzima unaingia ndani yako. Ninatangaza tangazo la kinabii dhidi ya maisha yako, hutakufa bali utaishi. Utaona utasimulia matendo makuu ya Mungu. Utawaona watoto wako katika afya njema na ushindi usio wa kawaida ndani ya maisha yako. Pokea neno la kinabii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Mungu akubariki na Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa rehema na neema. Amen. Uwe na siku njema. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza ukawasiliana na mimi kwa namba ya Airtel 0686 95 30 30, ama kwa namba ya Tigo 0713 84 21 23, ama kwa namba ya Vodacom 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.